Moyo unakuwa hauna utulivu, mapigo yanapanda, kasi inaongezeka, lakini pia moyo hushuka mapigo yake, nguvu ya mwili hupotea na mwili hukosa ile haiba yake ya kawaida. Lakini pia kuna maradhi ya wasiwasi wa shaitani yenyewe haya, mtu anakosa kujiamini, hata kama kitu anakiweza kukifanya, nafsi inamwambia huwezi. Mahala unaweza kufika, nafsi inamwambia huwezi kufika. Lakini utulivu wa moyo wake, anapomkaribia mke wake katika jimai, basi moyo unamwambia huwezi, na kuletwe kinahama. Yani kila anachokifanya moyo wake unakuwa utulivu wake ni mdogo. Lakini huyu akipimwa hospitali hana presha ya kushuka wala hana presha ya kupanda. Haya ni maradhi ya wasiwasi. Sasa huyu amesibiwa na wasiwasi wa sheitan, lakini huyu amesibiwa na wasiwasi, lakini wasiwasi wake ni kwa sababu ya mwili wake una kolesterol nyingi, mishipa yake ya damu imeziba, msukumo wa damu kwenye moyo umekuwa mdogo. Kwa hivyo mwili wake una delay, unakosa nguvu, na kwa kweli anakosa raha, mambo mengi yanapotea. Na athari ya presha inaua macho muda mwingine, uwezo wa macho unapungua, lakini pia mambo yetu ya ndani ndio kabisa yanashuka sana kwa wanamume. Lakini pia hata muda mwingine uwezo wa fahamu na akili hushuka. Presha si kitu kizuri. Walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tumekuleteni dawa nzuri kwa presha. Dawa hii tumeifanyia majaribio sehemu nyingi ya muda mrefu tuko nayo, lakini hatujawahi kuieleza. Lakini kwa sababu tumekuja na dawa inaitwa Mti Mkuu, tumeona ni afadhali dawa hii ya presha tuje nayo kwa pamoja, ili mradi kutoa kitu kilichokuwa madhubuti, kilichokuwa kiko sawasawa, bila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa dawa hii inaitwa Antikilewa. Ni fumbo kwa sababu ya vile vilivyomo ndani yake. Ni dawa nzuri katika dawa za presha. Nadhani hujawahi kutumia dawa hii kwa kuwa inatoka katika mikono yetu peke yake kwa sasa. Nahangaika sana ndugu zangu, nahangaika sana. Vile vitu vyote ambavyo vinawasumbua watu sana, mimi nakimbizana navyo sana mpaka nipate solution yake kwa idhini ya Allah Jalla Jalalu. Sasa dawa hii ya Antikilewa iko namba 1 na namba 2, lakini na msaidizi wao anaitwa Haitham Shifau, ndiyo dozi kamili. Kwa upo hizi 3 mpaka 4, kwa sababu antikilewa namba 1 huwa zinakuwa 2, antikilewa namba 2 huwa inakuwa 1. Sasa zinakuwa ni kopo 4, ndio dozi kamili kwa aina yoyote bihaulillahi taala ya pressure, iwe ya wasiwasi wa kishaitani, iwe ni presha ya hali ya kawaida ya moyo umebana mishipa na vitu vingine, au ya kushuka ya kupanda, aina yoyote, ni kuhakikishie kwa rehema zake Mwenyezi Mungu unakwenda kupumzika insha Allah, unakwenda kutulia na wewe unakwenda kufanya mambo yako mengine. Usishughulikie ugonjwa wa presha. Tushawapa wenye presha zile zilizokomaa dawa hizi, dozi hii, wale waliopata presha iliyokomaa mpaka ndani hawatoki, hawasafiri, kila kitu, hata ukigonga kijiko kwake yeye umemtilia dhara. Mungu amewasimamisha, amewaondoshea dhiki ya maradhi hayo. Watu wengi wametangaza dawa za presha, umekunywa dawa nyingi za presha, lakini naomba uingie katika mikono yetu pia, kwa sababu pia dawa huwa zina mikono tofauti. Unaweza ukajua dawa kweli, lakini mkono wako usiwe mkono wa dawa, maanake Mungu hakuweka kubuli kwenye mkono huo. Tunao sisi, mpaka mimi kuna baadhi ya mashehe zangu kabisa manajua dawa kweli kweli, lakini akimpa dawa mtu haponi. Mwenyewe anakuambia Jafar, hivi vitu vinakwenda na kubuli, Mungu akutakabalie tu. Kwa hivyo naomba kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, madamu umesikia tangazo hili, usiendelee kujifungia ndani, usiendelee kujificha, utateseka bure. Kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani tutawasaidia dawa hii watu kwa gharama kidogo, ili mradi tupate fadhila pia, na kili pia tupate sababu ya wewe kuwaambia ndugu zako ambao walikuwa wanakuona mgonjwa, ulikuwa unawasumbua, huna raha, maisha yako yote ni mgonjwa, unasumbuliwa na mapresha ya ajabu. Sasa na wewe ukatoe tangazo kwao Kwamba nimetumia dawa kutoka kwa Jafari Abdurrahman Antiklewa. Dawa inaitwa Antiklewa. Antiklewa namba 1 na namba 2 ni dozi kamili pamoja na Haitham Shifao, ni mchanganyiko wa dawa hizi nne zinakuwa kwa tatu kwa tafsiri yake tunakwenda kumaliza mgogoro wa aina yoyote ya presha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, mimi ndugu yenu Jafari bin Abdurrahmani, sasa nimeamua kusimama kidete. Nimeamua rasmi baada ya kuhama kwenye utangazaji, sasa niko rasmi. Nilianza mwanzo kwenye tiba kabla ya utangazaji, niko Zanzibar Bububu. Nilipotoka Bububu kipindi hicho kurudi tena Dar es Salaam hapa, nikaingia nikaenda Morogoro kwa ajili ya mambo ya utangazaji, lakini sasa nimerejea kwenye fani yangu ambayo toka niko mdogo sisi na familia yetu tulikuwa ni madaktari. Babangu mwenyewe alikuwa daktari, lela yeye ni wa hospitali. Hivyo mamangu anajua dawa toka niko mdogo mashallah. Lakini pia nimesoma kwa wanachuoni wengi wenye kujua dawa, na miongoni mwao Sheikh Abdallah marhum wa Zanzibar, Mungu amrehemu inshallah, na alifanya kaburi kwa raudha min riyadhil janna. Lakini niseme kwamba inshallah kwa leo nimekuletea hii bidhaa kwako katika macho yako na umesikia. Naomba mpe taarifa ndugu yako yote ambaye anasumbuliwa na pressure, huenda ikawa sababu naye akapumzika na haya insha Allah. Nikukaribishe, tunapatikana msikiti wa Mtoro Kariakoo, namba za simu ziko hapo, fuatilia hizi channel inshallah utajua vitu vingi sana, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu itakuwa sababu. Leo jina langu limekuwa maarufu sana, jina langu linatajwa sana, lakini kwa sababu ya ukweli. Tunamuogopa Allah. Janja janja tumezisimamisha. Watu wote ambao wanafanya janja janja sasa nafasi hawana, kwa sababu tumekuja tunataka ukweli usimame. Wana ukweli ukisimama, Mungu ametoa ahadi, yuslih lakum a'malakum, mambo yetu yeye ndiye atakayetufanyia, wayaghfir lakum dhunubakum, na dhambi zetu Mungu atafuta. Kwa kusema tu, kwa kuwa mkweli tu, Mungu mambo anatengeneza, na kweli Mungu amefanya mambo yetu kwa kuzidi kuwa mazuri. Na inshallah nitakuombeni dua nitapokuwa katika viwanja vya Makka, nitakuombeni dua inshallah kila anayehusika kutumia dawa zetu, na nitakaporejea inshallah nitatoa ofa nyingine kwa watu wote ambao watakuwa wa mwanzo kutupokea ndani ya juu ya mti mkuu na dawa za presha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.